Sio kufanya mambo makubwa tu, kuingia katika uchumi wa kati.
Makamu mpya wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejulikana baada ya bunge la nchi hiyo kumpasisha Daktari Philip Mpango kwa asilimia 100 kushika nafasi hiyo.
Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la mheshimiwa, narudia tena. Makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango.
Kabla ya kuteuliwa kuwa makamu rais, Daktari Mpango alikuwa waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge waliopiga kura walikuwa ni 353 na wote Jumanne Machi tarehe 30 mwaka 2021 jijini Dodoma wamempigia kura za ndio kwa uteuzi wake uliofanywa na Rais Bi Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na chama tawala nchini humo CCM. Akitangaza matokeo ya kura hizo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kwamba kiapo cha uaminifu cha makamu rais kitafanyika mbele ya jaji mkuu tarehe ambayo itapangwa baadaye. Aidha, spika huyo wa Bunge la Tanzania amesema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ubunge wa Daktari Mpango umekoma baada ya kupasishwa kuwa makamu rais, hii ikiwa ina maana kwamba uchaguzi mdogo wa bunge unabidi ufanyike ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Daktari Mpango.
Ibara ya 71 inaorodhesha mambo ambayo kwayo mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge. Miongoni mwa mambo hayo ni iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais.
Miongoni mwa hisia zilizoonyeshwa na Daktari Mpango baada ya jina lake kutangazwa rasmi bungeni kushika nafasi ya makamu rais ni pale aliposema wakati bunge likijiandaa kupokea jina la aliyeteuliwa kuwa makamu rais, yeye alikuwa akihangaika na mambo mengine ikiwemo mishahara ya wabunge, na kwamba jina lake lilipotajwa alishikwa na butwa. Makamu mpya wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mzaliwa wa Kigoma na amesikika mara si moja akisema kwamba alizaliwa katika familia maskini na yanayomhusu ni maisha ya watu maskini. Daktari Mpango alikuwa miongoni mwa mawaziri watiifu aliyekuwa rais wa nchi hiyo Daktari John Joseph Pombe Magufuli aliyezikwa juma lililopita baada ya kufia mamlakani kutokana na maradhi ya moyo, hali ambayo labda inaeleza kwa nini alihudumu katika mihula yote miwili ya serikali yake.
Nimekuwa nasumbuka sana na umaskini, na kwa sababu ile ile niliyowaambieni kwamba nimevaa kiatu cha umaskini toka utoto wangu, na kwa hiyo hata nilipokuwa shuleni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilijielekeza zaidi kwenye uchumi wa maendeleo, development economics, sababu nilitaka nione namna gani tunaweza tukaondoka kwenye huu umaskini.
Huko Asia, idadi ya waandamanaji wanaounga mkono demokrasia waliouawa tangu yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar imefikia zaidi ya watu 500. Shirika la kufuatilia hali ya nchi hiyo ambalo limetoa ripoti hiyo Jumanne tarehe 30 Machi mwaka 2021 limesema jumla ya waliouawa ni watu 510. Idadi hiyo imetajwa baada ya watu wengine 14 kuuawa mikononi mwa vikosi vya usalama siku ya Jumatatu. Hali inayozidi kuwa mbaya nchini Myanmar imeishtua jumuiya ya kimataifa na hasa vifo vya watu 110 vilivyoripotiwa siku ya Jumamosi, ambapo Umoja wa Ulaya uliita siku hiyo kuwa siku ya ugaidi. Jeshi la Myanmar, zamani ikifahamika kama Burma, lilitoa madaraka ya nchi Februari mosi baada ya kumkamata rais wa nchi hiyo Win Myint na viongozi wengine akiwemo Aung San Suu Kyi, kiongozi wa chama tawala mwenye ushawishi mkubwa, kufuatia siku kadhaa za mivutano nchini humo.
Kisingizio cha jeshi cha kufanya mapinduzi hayo ni madai yake ya kutokea wizi na udanganyifu katika uchaguzi wa bunge wa Novemba mwaka jana mwaka 2020, ambapo kwa mujibu wa matokeo chama tawala cha National League for Democracy kinachoongozwa na Aung San Suu Kyi kiliibuka na ushindi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.